Yenyewe, au sio? Ile yenye ugomvi, au sio? Yenye ugomvi mkubwa, sawa? Sasa mimi nimekuja hapa na waombeni mniamini, na waombeni mnipe imani yenu, mnipe ridhaa yenu, na nachoweza kuahidi kwenu ni hiki: haya matatizo yenu ya maji, ya afya, ya barabara, ya elimu na mengine mengi na manyanyaso chungu nzima ya nchi hii, serikali mtakayounda na kuiongoza mkinipa ridhaa ya kuwa rais wenu itayashughulikia haya, kwa sababu ngoja, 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 sababu nafikiri muhimu zaidi, kwa sababu ilani yetu ya uchaguzi inazungumzia mambo matatu. Tunasema la kwanza, uhuru, kwa sababu tunataka tuwe watu huru tena, tuweze kutoa maoni yetu na kufanya maamuzi ya mambo yanayotuhusu. Sasa hivi hatuna, ukinyanyua kichwa kidogo tu amekugonga. Unanipata? La pili ambalo tunalisimamia ni haki za wananchi, kwa sababu kama hakuna haki hakuna maendeleo. Watu ambao hawana haki hawawezi wakapata maendeleo, sawa sawa. Kwa jambo la pili ambalo tunalipigania sisi, haki za watu. Kila mmoja wetu atendewe haki, awe askari, awe mgambo, awe mwanajeshi, awe mkulima, awe mfugaji, awe mfanyabiashara, awe bodaboda, wote wafanyiwe, watendewe haki. Na nchi hii ina dhuluma sana, mnafahamu. Nchi hii imekuwa na dhuluma sana, watu wadogo wanaumizwa kweli kweli, mnanipata? La tatu, maendeleo ya watu. Sasa niwapeni siri za nchi hii. Nyie hapa hamna maji na barabara ndio hizo. Nimekwenda anakotoka Magufuli Chato, amekuwa mbunge wa Chato miaka 20 na amekuwa rais miaka 5. Chato kuna kiwanja cha ndege kipya cha hadhi ya kimataifa. Kuna uwanja wa mpira wanajenga mkubwa kuliko ule wa taifa wa Dar es Salaam. Chato hamna timu ya mpira hata ya kijiji. Kwa hiyo lakini wanajengewa uwanja wa mpira, wamejengewa uwanja wa ndege. Lakini yes, mnasema hamna maji hapa. Chato iko pembeni ya Ziwa Victoria, hakuna maji Chato, hakuna maji kwa Magufuli, ila kuna uwanja wa ndege, ila kuna uwanja wa mpira, ila kuna tawi kubwa la benki kuliko ya la Mwanza au la Geita. Nanipata? Halina wateja of course, na wameshalifunga, lakini ilijengwa. Sasa aina hii ya maendeleo, ambayo unajenga kiwanja cha ndege wakati watu wana shida ya maji pale pale unapojenga kiwanja cha ndege, ndio aina ya maendeleo tunayoikataa sisi. Tunaposema maendeleo ya watu, maana yake ni kwamba huku vijijini kama Mlola unakotoka utajiri wa nchi hii, ndio barabara zijengwe ili watu wazalishe mali, nchi itajirike na watu watajirike. Utajiri ni kitu kizuri, watu watengeneze pesa, sio? Lakini pesa inapelekwa kujenga kiwanja cha ndege ambacho mtumiaji wake ni huyu rais na labda familia yake. Mnanipata? Na nyie mnafahamu wanawaringia sana, wanaringishia sana maflyover, barabara za kupandiana za Dar es Salaam. Mnanipata? Wewe Mlola, hiyo barabara ya Dar es Salaam inayokatisha baharini inakusaidia wewe nini? Eh? Ndio maana tunazungumza habari ya maendeleo ya watu. Kwa hiyo nataka twende Lushoto. Kwa hiyo nawaombeni ndugu zangu, tukapige kura Jumatano ijayo. Mkapige kura sio kwa sababu mmepewa vyandarua vya bure.
Mkapige kura kwa ajili ya watoto wenu, kwa ajili yenu wenyewe, kwa ajili ya wajukuu wenu, sawa sawa. Mkapige kura ya kuwaleteeni haki. Mnanipata?
Sawa sawa.
Kwa sababu imeandikwa mahali, haki huinua taifa. Haki huinua Kama hakuna haki, hakuna kitakachowafaa wananchi.
taifa.
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo mkapige kura ya haki. Chagueni diwani wa Chadema, chagueni mbunge wa Chadema, chagueni rais wa Chadema. Mimi nitawatendea haki.